Sio NMB na ZASCO kwa maana NMB kusapoti ZASCO, lakini NMB kushirikiana na ZASCO kusapoti wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo fedha zitakapokuwa aina yote ya kiwango cha fedha NMB watakacho commit au watakachokuwa wameinvest kwenye ushirikiano huu hazitaenda kunufaisha ZASCO moja kwa moja, zinaenda kunufaisha wakulima wa mwani, na ZASCO atanufaika tu na jitihada za wakulima ambazo NMB wameziwezesha. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, ni jambo la kimkakati na kwa kweli linahitaji kupongezwa, na benki nyingine wana nafasi ya kuiga mfano huo.
Ni siku ya furaha sana, tunakuja kusaini haya makubaliano ambapo benki ya NMB itashirikiana na ZASCO. Na sisi role yetu kubwa katika mahusiano haya itakuwa ni hasa kuwawezesha zaidi wale wakulima wa mwani ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi, wapate zao kwa wingi na waweze pia kulipeleka katika shirika hili la ZASCO kwa ajili ya kuongeza thamani. Na role yetu kubwa ambayo tutaifanya vizuri na ambayo tayari tumekuwa na uzoefu wa kuifanya ni kwamba tuna commit kwanza kuwa train hawa wakulima wa mwani na haya mafunzo tunayatoa bure.
Sisi kama benki ya NMB, idara ya kilimo, tumeona tija kuendeleza kwenye zao la mwani, na ndiyo maana benki kushirikiana na shirika ambalo linaongozwa na taasisi mbalimbali katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukaona ni vema tukaingia makubaliano kwa ajili ya kuhakikisha tunachagiza, lakini pia tunaongeza tija kwenye zao la mwani.
Kwa hiyo tunakushukuruni sana NMB, na kwa kweli mashirikiano haya ambayo leo tutayasaini, naamini kabisa yatakuja kusaidia kwa kiwango kikubwa kabisa katika kuliendeleza zao letu la mwani visiwani Zanzibar. Kwa upande wetu ZASCO sisi tunachukua ahadi kwamba will do whatever possible kwa yale ambayo yako katika commitment, katika responsibility zetu katika makubaliano haya yetu kuyatekeleza kwa kadri hali ambavyo itaruhusu, na tunaamini kabisa tutaweza kuyatekeleza kwa wakati kabisa.